Hali gani? Karibu tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, basi tunakuomba tusapoti kwa kugusa sehemu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Baada ya neno subscribe, utagusa alama ya kengele, itakufanya utakuwa karibu nasi pindi tu tunapo upload mafunzo yetu, tunapoposti mafunzo yetu, utapatiwa taarifa. Lakini niseme kwa wale ambao tayari mmekwisha subscribe, karibuni sana na tuendelee na darasa letu. Vile vile niwakumbushe tu usikose kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii nikiwa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na WhatsApp. Mbali na hapo, twende moja kwa moja katika pointi yetu ya leo, ikiwa ni kwamba tumekuwa tukiwafundisha watu ni jinsi gani ya kutunza ngozi, scrub za aina mbali mbali na vitu tofauti tofauti. Lakini kitu ambacho nimenote ni kwamba huwezi kutunza kitu ambacho hukifahamu. You know? Kwamba sawa unatunza ngozi alafu ufahamu ngozi ni nini. Kwa hiyo haitakuwa inaingia akilini kama utatunza kitu ambacho kifahamu. Kitu cha kwanza ambacho mtu anapaswa kufahamu kwamba ufahamu ngozi ni nini, zile aina za ngozi, vile vile yale mafuta ambayo yanafaa kutumia kwa watu wenye ngozi za aina tofauti tofauti. Yeah. Kwa hiyo katika somo letu hili la leo nitakwenda kuelezea ngozi ni nini, aina za ngozi na yale mafuta ambayo yanafaa kwa kila aina ya ngozi. Mbali na hapo, nitakwenda kuonyesha zile baadhi tu ya scrub ambazo zinafaa katika matumizi ya ngozi ya aina mbali mbali. Kwa hiyo ni kwambia kwamba tunapozungumzia ngozi, ngozi ni nini? Ngozi ni lile ganda la nje ambalo linafunika mwili wa binadamu au mnyama. Lakini kwa siku ya leo tutakwenda kuizungumzia ngozi katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo katika mwili wa binadamu zipo ngozi za aina mbalimbali kwa ambavyo tunafahamu. Kuna ngozi za mafuta ambayo tunaita oil skin, tuna ngozi kavu ambayo ni dry skin, vile vile tuna ngozi ya kawaida ambayo ni normal skin. Bila kusahau tuna ngozi mchanganyiko ambayo tunaita combination skin. Lakini utafahamu vipi kwamba ngozi yako ni ya mafuta au ngozi yako ni kavu? Yes. Hapo ndo point ambayo nitakuwa unapaswa kufahamu. Kama ngozi yako ni ya mafuta au kama ngozi yako ni kavu au kama ngozi yako ni ya kawaida au kama ngozi yako ni combination skin, ikiwa maanisha ngozi mchanganyiko, basi kitu ambacho unapaswa kukifahamu ni kwamba wakati wa asubuhi unapoamka ni rahisi sana kufahamu ngozi yako ni aina gani, kwa sababu wakati wa asubuhi unakuwa bado hujapaka kitu chochote kile usoni, yani hujafanya kitu chochote. Kwa hiyo itakufanya ufahamu kwamba ngozi yako ni ngozi ya aina gani. Kwa mfano mimi hapa sasa hivi ni saa 1 kama na nusu hivi, ni rahisi sana kufahamu ngozi yangu ni ngozi aina gani. Kama ambavyo unaona usoni sijapaka kitu chochote kile zaidi ya kuosha uso wangu asubuhi na maji tu kawaida. Kwa hiyo hii itanisaidia kwamba kufahamu kwamba kwa mfano ngozi ukiangalia haina mafuta wala sio kavu. Sawa, tuende katika point. Kama ngozi yako ni ya mafuta, pindi ambapo unaamka asubuhi, ile unaamka tu asubuhi, uso wako utakuwa una mafuta mengi sana. Yaani hujapaka kitu lakini una feel tayari umeshapaka mafuta. Yaani kama ngozi yako ni ya mafuta. Lakini pia kama ngozi yako ni kavu, itakuwa ni ngozi ambayo imekauka. Yaani una mpaka sometimes watu wengine wanakuwa kutoka magamba magamba usoni. Unakuta ngozi ni kavu sana, yaani imekauka sana. Lakini pia unakuta ngozi yani imekakamaa kwa wale wenye ngozi kavu pindi tunapoamka asubuhi. Vile vile kama ngozi yako ni ya kawaida, kama vile nimesema kawaida, kama mimi ngozi yangu haina mafuta wala sio kavu, yani just like normal skin, yani iko very very normal. Unaona? Yani ipo kawaida sana. Lakini pia kuna zile ngozi mchanganyiko. Tunapozungumzia ngozi mchanganyiko, ngozi hii unakuta ni ngozi ya mafuta, lakini pia ni ngozi ina ngozi kavu. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine ana mafuta hapa, ana mafuta hapa, ana hapa na hapa pakavu. Kwa katika ngozi mchanganyiko tuna kitu ambacho tunakiita T-zone. Tunapozungumzia T-zone ni kwamba upande huu wa paji la uso unakuta ni ngozi ya mafuta, upande huu wa kwenye mshipi wa pua ni ngozi ya mafuta, lakini pia upande huu wa mashavu unakuta ni ngozi kavu. That's why tunaita ngozi mchanganyiko, nikiwa namaanisha kwamba ile combination skin. Lakini baada tu ya kufahamu zile aina za ngozi na jinsi gani ya kuzifahamu wakati wa asubuhi, kwa hiyo hii itakusaidia kwamba kwanza utafahamu ngozi yako ni ngozi aina gani, na kitu kingine ambacho unapaswa kufahamu, kila ngozi ina mafuta ambayo yanapaswa kutumia. Kwa hiyo tutakwenda kuangazia ngozi za aina tofauti tofauti. Kwa mfano, tukiwa tunazungumzia oily skin, kuna mafuta mengine ambayo yameandikwa oil, only for oily skin. Kwa hiyo kama ngozi yako ni mafuta, inabidi utumie mafuta ambayo ni ya only for oil skin. Lakini pia yale ya normal skin we have Kuna mafuta ambayo yameandikwa for normal skin. Kwa hiyo zingatia unaponunua kopo lako la mafuta, kisha unasoma katika sehemu pale chini, kama ni kwa normal skin utachukua, lakini usikute ngozi yako ni ya normal unakwenda kuchukua mafuta ambayo yameandikwa for dry skin. For sure hatuwezi kutibu tatizo letu, kwa sababu tumekuwa tukizingatia kwamba tunataka uwe na ngozi nzuri, uwe na muonekano mzuri kama ambavyo watu wengine wana muonekano mzuri. Kwa hiyo yeah, kitu kama hicho. Lakini kuna mafuta mengine for dry skin, for normal skin, for oily skin. Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo zingatia kwamba mafuta, unapochukua mafuta yameandikwa for, kama ngozi yako ni for oily skin, hakikisha unachukua mafuta ambayo ni ya ngozi ya mafuta. Kwa hiyo usiende mahali muuzaji akwambia hii inakufaa sijui nini. Jiridhishe kwanza, soma, kwa sababu tunakupatia elimu. Pitia, baada hapo unaweza ukachukua. Lakini pia katika ngozi, tunaposema ngozi, ili na ngozi nzuri, iwe na muonekano mzuri, lazima kuwe na utunzaji wa ngozi. Yeah, tunapozungumzia utunzaji wa ngozi, hakikisha unapoamka asubuhi unasafisha ngozi yako vizuri. Yaani ngozi iwe ni sehemu ya maisha yako. Kama vile unavyojali tumbo, basi jali na ngozi yako. Ufahamu asubuhi unatakiwa ufanye scrub gani, kama ni jioni ufanye scrub gani. Umeelewa? Lakini pia lazima ufahamu kwamba unywaji wa maji ya kutosha. Kisha unakunywa maji ya kutosha utakufanya utakuwa na muonekano so. Mbali na hapo, hakikisha unatumia vipodozi ambavyo vinaendana na ngozi yako. Ndio pale ambapo nimesema nilikuwa nazungumzia swala zima la mafuta. Kama ni mafuta, tumia mafuta ambayo yanaendana na ngozi yako. Vile vile hakikisha unatumia kama ni kula vizuri, kulala vizuri, pumzika, just relax. Yaani upata muda. Yeah, so kila muda we ni mikiki mikiki. Pata muda wa kupumzika, pata muda wa kurelax, pata muda wa kupumzisha akili yako na ngozi yako pia itakuwa nzuri kabisa. Yeah, ikiwa hivyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo tumevieleza kwa siku ya leo, lakini zipo scrub mbalimbali ambazo tunazitumia sisi kama sisi ambazo tunaenda kufundisha wewe. Kuna scrub ambayo ni kwa ajili ya manjano kama hii ambayo unaiona. Tutakwenda kuelezea ni jinsi gani ya kutumia ili kupata ngozi nzuri na muonekano mzuri. Tuna Vaseline ambayo pia tunaitumia sana katika kuweka ngozi zetu soft. Bali na hapo tuna dawa za mswaki, mfano leo nitakuonyesha hii hapa. Dawa za aina tofauti tofauti unaweza kutumia ambayo ni rahisi kuipata kwako. Lakini pia tunaliwa ambayo itatupa muonekano mzuri zaidi. Lakini pia tuna rose water. Yes. Sasa ni jinsi gani tutakwenda kutumia vitu hivi? Make sure unaendelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia katika kupitia ukurasa huu wa YouTube ili upate muonekano ambao ni mzuri kabisa kabisa kabisa. Yeah. Katika somo la ngozi niseme asante kwa wewe umetazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. I hope umeenjoy. I hope umeenjoy sana. Mbali na kuenjoy, I hope umejifunza kitu ambacho ni cha muhimu sana. Niseme asante na endelea kutufuatilia sisi. Instagram tunatumia Farida Makeup Artist, lakini pia make sure unaenda pale kisha unatufollow. Mbali na hapo, Facebook tuna group letu la urembo ambao inaitwa Jifunze Makeup na Malemba. Vile vile tuna account ya Facebook ambayo ni Farida Othman na 0657 292650 ndio namba ambayo unaweza ukawasiliana nasi. Yes, niseme asante vile vile kwa ambao wanahitaji kujifunza makeup, malemba, tunafundisha kwa shilingi 50,000, muda ni wiki 3. Tupo jijini Dar es Salaam, tupo Tegeta Tanzania. Na wale ambao wanahitaji full course, tuna full course ya 300,000 ambao ni kwa miezi 3. Tujifunza vitu vingi sana kuhusiana na swala zima kusuka, makeup, kupamba maharusi, kufunga malemba. Yeah, niseme asante na tukutane wakati mwingine. We love you.